Tumezihesabu 1 hadi 11 na sasa tunaikaribisha sehemu ya 12 ya mkasa huu mahususi kabisa uitwao AISEE. Likiwa ni tukio lililomtokea dada Veronica Sululu, likaandikwa naye mwandishi wako mahiri George Iron Mosenya, na mwisho kabisa kutiwa nakshi nami MK Maria Kahise. Karibu. Niliingia katika himaya ile kibabe sana, nikiwa ninajiamini kuwa nina bastola katika mkoba wangu. Sasa ninatoka ni mnyonge kweli, na kule kujiamini kote kumepotea. Kuanzia msaidizi wa mganga ananitazama kwa jicho la chuki, wateja ambao niliwapita hapo nje kama vinyago, nao wanatangaza chuki bayana juu yangu, lakini hawakunyanyua vinywa vyao. Ninatembea huku miguu inagongana. Sina ujasiri wa kuomba radhi kwa yeyote yule, wala siwezi kuketi walau nipate ahueni. Namkokota Justina wangu hadi garini. Kiyoyozi hakikuwa na upepo mwanana wa kuweza kutuliza wenge lililokuwa limeweka makazi katika akili yangu na katika moyo wangu. Mama, tunaenda kwa Bibi Jeni eh? Kwa Bibi Jeni kuna maembe matamu hayo. Justina anaanza kuwanikeza. Simu yangu ya mkononi ikaunguruma. Nikaitizama, ni ujumbe umeingia katika simu yangu tena muda huo huo. Dia, ingia katika grupu la WhatsApp haraka. Ulikuwa ni ujumbe kutoka nambari mpya. Nikausoma mara mbili mbili, naelewa kilichoandikwa, lakini nilielewa zaidi nilipochukua uamuzi wa kupiga simu kwenda katika namba ile. Shikamoo Davero. Sauti ya kike ikawahi kunisalimia kiuchangamfu. Marahaba, sijajua nani mwenzangu. Ah, sawa, tupote katika grupu la mchezo, ingia upesi dia kabla hawajafika mbali. Msumari wa moto katikati ya komwe langu. Ule ndo mshtuko niliopata nilipobaini kwamba sikuwa nimetuma pesa ya mchezo kwa mara nyingine tena. Sawa, asante jamani, nikajibu na kukata simu upesi. Upesi nikaiwasha simu yangu upande wa data na haraka nikaingia katika kundi kuangalia ni kipi ambacho kilisababisha nipigiwe simu ile ya dharura. Moyo wangu unapiga kwa nguvu kiasi cha kukosa utulivu kabisa. Nashindwa hadi kuzisoma zile meseji. Ninasoma hii nusu, ile robo, yani nina haha hadi nilipoifikia picha iliyotumwa na chini yake ikawa na maneno haya tena yaliyoandikwa kwa herufi kubwa: mimi mtu asipotuma pesa wakati mimi nilikuwa natuma kwa wakati, namtangaza kwenye peji za udaku. Nikaifungua ile picha. Lo, ilikuwa picha yangu. Nilikuwa mimi. Mpenzi msikilizaji, niliacha kukojoa kitandani nikiwa na umri wa mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu pekee. Na niliacha kukojoa katika nepi nikiwa nafunga miaka 2. Ilistaajabisha sana nikilinganishwa na ndugu zangu wengine ambao hadi wanaanza darasa la kwanza na kuendelea walikuwa wanakojoa kitandani. Ni mimi Veronica ninayejikojolea katika siti ya gari langu. Justina hajui chochote kinachoendelea. Mimi mwenzenu sio mjanja sana, lakini sio mzembe wa kutofuatilia mitandao ya kijamii. Nimewahi kuona watu kadha wa kadha wakichapisha picha zao katika mitandao zikiambatanishwa na maneno ya fedhea. Ninajitazama mimi sasa ninaelekea kufanyia jambo lile, huku nikiitwa tapeli ambaye amepokea milioni 9 katika mchezo wa upatu na kisha kutokomea pasipojulikana. Wataambatanisha na nambari yangu ya simu, kisha watasema atakayefanikiwa kumpata atapewa donge nono. Na hii itakuwa ni mara yangu ya kwanza kufahamu donge nono huwa ni kitu gani. Wapo wachache waliokuwa wakinitetea kuwa sijawahi kuwa na tabia ya kulazia watu pesa zao, lakini wengine walikuwa wananigandamiza na kusema kuwa sura sio tabia. Huu ukawa ni ukurasa wangu wa kutambua kuwa wanadamu waamini leo, lakini wanatamani uanguke ili washangilie anguko lako. Aliyetuma picha yangu katika grupu na kuweka maagano Na kuhamasisha watu kuhusu kunitangaza kama tapeli, alikuwa ni mtu ambaye aliwahi kuhitaji nimkopeshe pesa, lakini kwa bahati mbaya sikuwa ninamfahamu vyema, hivyo nikashindwa kumsaidia. Kumbe basi lile lilimkaa kooni, sasa anatafuta pa kulipizia. Katika simu yangu pesa niliyobakiwa nayo ni kidogo sana, isingetosha walau kulipa pesa ya mchezo. Kuendelea kukalia ile mikojo na kulihisi joto lake ni jambo ambalo halikuwa linazuilika, lakini kuendelea kukaa pasi na kuwasha gari kuondoka, ule ulikuwa ni ujinga. Nikaingiza gari barabarani na kuelekea moja kwa moja Mabibo Hostel. Huku yanapatikana mabweni ya wanafunzi wanaosoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ni huko ambapo ofisi yangu ya stationery ilipo. Hapo kojo limenikauka kiasi, lakini najihisi kama bado siko sawa. Napiga hatua kadhaa naingia katika stationery. Nipatie pesa yote iliyopo. Ilikuwa ni amri isiyohitaji maelezo mengi. Samahani dada, tumeishiwa karatasi na wino wa printer. Nilipanga kwenda kununua, kijana akajibu. Nimesema naomba pesa zote kwanza, nikasisitiza. Kijana akalitafuta shelfu lilipo, akarejea na shilingi 250,000. Ndiyo hii pekee? Ndiyo bosi, juzi tumetoa kodi humu humu, akanikumbusha. Nikaingia katika kibanda cha huduma za kifedha na kuweka pesa ile katika simu yangu. Kisha nikaichukua nambari ya mtu ambaye alipaswa kutumiwa pesa siku iliyopita. Nikamtumia alichostahili, kisha nikamtumia ujumbe wa kuthibitisha. Ubaya wa michezo hii ya upatu haikupi nafasi ya kupumzika na kujikusanya. Kumlipa mtu yule ikamaanisha kuwa anayeingia kwenye orodha ni mtu mwingine ambaye na yeye anapaswa kutumia shilingi 110,000. Nikilemaa naumbuka dabodabo. Nikajionya baada ya kuona kuna kila dalili ya kutomaliza siku ile salama. Mshtuko ule kuhusu mchezo uliliweka likizo jina la Jeni Komonya ambaye ni mamangu mzazi. Nilikuwa nina uhakika unaozidi 100% kuwa sijawahi kwa namna yoyote kulitaja mbele ya mganga. Iweje nalitamka jina lile katika namna ya kitisho? Mama yangu anamchokoza vipi? Hii ilibaki kunisulubisha. Labda nimpigie mama simu. Hili likawa shauri langu la kwanza juu ya kipi ambacho naweza kufanya. Lakini nikishampigia namuuliza kama anafahamiana na bwana mganga au nimuulize chanzo cha ugomvi wao. Swali langu hili lingeambatana na maswali lukuki kutoka kwa mama yangu, maswali ambayo yangepoteza masaa kadhaa ya siku hii muhimu ya kutafuta ahueni kwa yote niliyokuwa nayapitia. Kuhusu kumpigia mume wangu simu, hili alikujaribu walau kukatiza katika akili yangu. Kitendo cha kumpigia simu na kuanza kujisemesha kuwa sijui Faustini wala Haji ingemaanisha najaribu kuchezea sharubu za kanali wa jeshi la Tanzania. Na kufanya hivyo ningeweza kuzitibua hasira zake zote ambazo amejaribu kuzihifadhi, huku akitambua bayana kuwa kuna njia ambazo ninapita kwa siri na nikiamini kuwa yeye hajui lolote. Ubaya ni kwamba njia alizokuwa naamini ninapita, lakini ukweli huu nilikuwa ninafahamu mimi mwenyewe. Wakati naliendesha gari langu kuondoka maeneo ya Mabibo Hostel, nilikuwa napangilia masuala yapi yanatakiwa kufanyika kwanza kama kipaumbele. Swala la mashaka ya mume wangu hili sio kwamba alikuwa kipaumbele, lakini nisingeweza kumweka chini mimi mwenyewe na kuanza kujiumauma. Na kukumbusha kuwa yule ni mwanajeshi na nimekueleza hapo awali kuwa alikuwa anaheshimika sana jeshini. Jiulize ni kwa nini alikuwa anaheshimika sana na kufahamika sana na watu. Jiulize kisha unionee huruma mimi pia kwa sikufaa kuwa mfano mbele yake, ili nijue ni kwa nini yupo katika cheo kile na anaheshimika sana. Kuhusu mume wangu, swala hili nilikusudia kulifikisha kwa kiongozi wa kiroho. Huyu ndiye ambaye alisimamia ndoa yetu. Ni huyu ambaye najishtaki mbele yake na sakata la Faustini na Haji, huku lile la Haji nikiamini kuwa litafutika upesi katika mjadala. Kipaumbele kikuu kwanza Ni Justina kubanduka katika gari langu, maana anatakiwa kuwa shuleni huyo. Hivyo hapa kipaumbele kwanza ni pesa. Kipaumbele cha pili baada ya kupata pesa basi ni sakata la mchezo wa upato. Hili halitakuwa sakata tena, na pia stationari yangu itaendelea kufanya kazi vyema. Baada ya haya mawili kutatuliwa, nitampigia simu mama yangu na kumsikiliza tu yeye, wala sitakurupuka kumuuliza, bali nitakuwa namsikiliza yeye tu ana lipi la kusema. Nilipanga mipango nikahisi kama inapangika vyema. Nikavaa viatu vyangu na pia viatu vya wenzangu. Sikujikumbusha kuwa mtaka nyingi na saba hukumbwa na mingi misiba. Mpenzi msikilizaji, kama ni ligi basi imeshika kasi, wapinzani wameongezeka na Vero anapambana katika vita nyingi sana. Je, atashinda ama ndo ataangukia pua? Endelea basi kuungana nasi katika sehemu ijayo ya mkasa huu wa AISEE ulioandikwa naye Bwana George Iron Mosenya anayepatikana kwa simu nambari 0655727325 na kusimuliwa nami MK Maria Kahise. Kwa maoni ama ushauri, wasiliana nami kupitia simu nambari 0742596015. Asante.